Kwa ndo hivyo kama nilivyokuambia, tulivyoongea ndani, tumeongea vitu vingi. Dai imeharibika, angalia vijana mdogo wangu, sawa?
Yaani labda nikwambie sister kitu kimoja, ni usijali kabisa. Mimi of course nitajitahidi jinsi ya kukaa hapa da, si unajua. Unajua niko very talented, kwa hiyo kuna lazima nitaangalia jinsi ya kuishi.
Hadi kuongea umebadilika sasa hivi. Masaa mawili tu uliokaa, kweli? Mdogo wangu, ona na kofia ulivyovaa hivi. Ndio umevaaje hivi? Ha? Tena ivue kabisa, huo ni uhuni, unaongea dadako umevaa hivyo, kweli? Ushaanza kubadilika kabla hata hujakaa muda mrefu. Ehe, ukikaa sana itakuwaje?
Basi nilikuwa najaribu kuendana na wadaa. So wewe kwa mfano mimi ningekutana na wadaa afu naongea Kiswahili cha nyumbani.
Sio kuendana nao, sio kuendana nao. Angalia na tabia za kuendana na mtu. Unaongeaje hivyo?
Si ndio hivyo, nilikuwa najaribu hii nilikuwa nataka nianze kujifunzia kwako kwamba nikikutana na wadaa basi wajue na mimi ni wadaa. Kwanza mimi nikianza kuongea Kiswahili cha nyumbani si watawahi kuanza kuniibia.
Sio hivyo bwana. Sasa ongea kama mtu ambaye una elimu yako, umesoma. Unaongea kama muuni mvuta bangi.
Basi
Mi sipendi bwana, ushankela hivyo.
sasa si tunasameheana. Sasa kama ukianza kusema ninakukera tu leo hii hata masaa hayajaisha, utanivumilia ni
Mashikamo.
Marahaba mwanangu, za shule. Ndio umetoka tusheni?
Nzuri.
Mwamkie mjomba.
Shikamo mjomba.
marahaba, ujambo?
Jambo, haya mimi naenda ndani.
Aya mwanangu.
Haya.
Aya.
Kipindi una
Kwa hiyo ndio hivyo.
mimi nimekuelewa.
Tutakaa vizuri, tupange kabisa mavazi, uongeaji, makundi. Yaani nitakuelekeza vizuri unielewe. La sivyo unarudi kijijini.
Sasa la sivyo inatokea wapi? Mimi si nimekuambia ninaelewa unachokiongelea. La sivyo yani itoe hiyo la sivyo sasa.
Ndio nakwambia hivyo.
Sawa, ndio itoe hiyo la sivyo.
Mama, chakula changu kipo wapi?
Mwanangu, ndio umevimba hivyo kisa chakula. Chakula kala mjomba. Sema sasa hivi nakutengenezea chakula kingine, sawa? Vumilia mwanangu.
Mimi nitakula nini?
Njoo mwanangu, njoo. Maka umekasirika.
Mtoto kanaitwa nani?
Anaitwa P.
Na majina yenu.
Njoo mwanangu.
Hii P ina maisha ni Prifanki Majani au nani? Au Priska Kishamba?
Hivyo hivyo, hivyo hivyo utaelewa taratibu. Basi usikasirike, sawa mwanangu? Ngoja mimi nikakutengenezee chakula, usinune, sawa? Si ndio? Sio mimi nakupenda mwanangu, si ndio?
Ndiyo.
Usikasirike. Kwa hapa na mjomba piga naye story, mimi nikatengeneze chakula, sawa?
Haya.
Ah, nakupenda mwanangu eh? Njoo kae huku na mjomba. Ah.
Mjomba huyo. P. Yaani hiyo P maana yake ni pamoja nasi, Prifanki Majani, Priska Kishamba au ni maana yake ni nini?
Manake ni
Maana yake ni P. Mwe mnawaambia wazazi wanawapa majina yanayoeleweka. P P P au? Huyu mama yako unajua huyu mjini umemwingia sana. Shauri yako.
mjomba ndio umekuja da leo.
Na nikwambie tu mimi ndo newcomer, mgeni. Na sio tu mgeni, mgeni wenu hapa kwenu. Kwa hiyo nimejipanga kuishi.
Kwa hiyo umekuja kufanya kazi gani huko?
Swala la kutafuta kazi nitatafuta, ila kwa sasa hivi nitakaa takriban kama miaka 20, 15, ili mradi kwanza akili yangu itulie. Alafu ndo nianze kuangalia sasa baada ya hiyo miaka 20 nifanye kazi gani. Kwa hiyo kwa hichi kipindi nitakuwa kwenu hapa.
Miaka yote hiyo umekuja kutafuta maisha au kuishi?
Sasa huku si ni kunisimanga sasa. Kama hata ndo nimekuja, yani mama yako ameanza kunisimanga muda ule na wewe umeanza eti miaka yote hiyo. Sasa miaka michache ino, miaka 10, miaka 20, sijui 15, 30, miaka mingi. Si ni mradi tu nitulie, akili yangu itulie, niangalie jinsi nitafanya kazi gani iliyo sahihi.
Kwa haya mapepe yako jiji litakufuza. Kwa sababu hauna kazi, mi nataka nikupe kazi.
Hivi kweli hata kama ndo kudharaulika sio hivi. Wewe ili jiji jamani, ili jiji. Wewe ni wakunipa mimi kazi. Kazi gani hiyo ambayo mimi mtu mzima kama mimi wewe unaweza ukanipa nikaelewa kwamba nimepewa kazi? Hata watu wakasema kwamba huyu kapewa kazi. Jamani, hata kama ndo mgeni kwenye hili jiji sio hivi.
Wewe hutaki pesa, mi nataka nikupe kazi ya pesa.
Pesa nataka.
Upo tayari?
Niko tayari. Acha nikusikilize. Niko tayari.
Haya basi twende kazini.
He he he, unatembeaje hivyo? Kipofu atembee hivyo, unatembea kama unaona. Utakuwa uchukue hela.
Kwanza ni hata mimi naona. Mimi sioni kabisa. Alafu wewe umesababisha hadi nimeanza kuona. Haya, kuanzia sasa hivi sioni tena, sawa?
Atembee.
Amini kabisa mimi sioni. Kwa hiyo pi tunaenda huku au huku? Eh? Tunaenda.
Kipofu ajui njia.
Ah, sawa. Nakusikiza sasa hivi sioni. Nakusikiliza wewe.
Twende. Shikamoo mkubwa.
Marahaba, ujambo?
Jambo, samahani mkubwa, anko haoni, anatakiwa afanyiwe operation.
Mnahitaji kama shilingi ngapi?
Chochote ulicho nacho.
Poleni sana. Sasa mimi nilichokopo nacho hizi ngoja niwachangie shilingi hii change iliyobakia.
Asante.
Sawa, asante.
Ah, nashukuru sana. Ubarikiwe, ubarikiwe sana. Yaani unaweza kadhani eti naona. Unadhani mimi naona, mimi natamani ningekuwa hata naona, ningejua hata labda umevaaje, kama umevaa kofia ningejua. Ndio hivyo. Ndio hivyo najihangaikia ili hata at least nikatibiwe. Sasa hivi ningekuwa najua hata umetoa shilingi ngapi. Sasa hivi siwezi kujua. Nasikia tu umetoa 2000 ila sijui kama ni ya bukubuku au imeshikana sijui.
Ngoja nielekeze.
We pi, ngoja, ngoja. Unajua wewe ujanja umezidi. Hii sasa raundi ya tatu na kuona. Unachukua hela unaweka mfukoni, unachukua hela unaweka mfukoni.
Hapana anko, hii ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza haya zile mara nyingine ziko wapi? Ziko wapi? Mimi hii na mimi nachukua natunza. Kitakachofuata, nyumba inayofuata na wewe utachukua. Sawa? Na hiyo ndio itakuwa raundi ya mwisho, twende mapumziko. Wewe tumefanya kazi muda mrefu.
Haya,
Sasa unaniachaje mimi kipofu sitaona? Shikilia fimbo nione.
twende basi.
Yeah.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Karibuni.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, mzima?
Dada, habari?
Mzima, anko anaumwa macho.
Anaumwa macho? Salama tu za kwako.
Salama ila si salama sana, ni salama salama.
Ah, karibu.
Asante.
Karibuni sana. Kwa hiyo hapo haoni kabisa?
Haoni kabisa, nataka aende operation.
Ah, aende akafanyiwe operation. Kwani mmetoka mbali?
Tumetoka mbali.
Jamani, poleni.
Ulicho nacho tunaomba tusaidie.
Ah, jamani.
Huwezi kujua Mungu amekuandikia nini ukitusaidia sisi.
Sasa mwanangu, mi hapa nina 10,000.
Sawa.
Sasa nataka niwasaidie shilingi 1,000 kwa sababu hii hela mi mwenyewe ni ya matumizi hapa ndani. Kwa hiyo mtafanyaje jamani?
Sawa.
Hamna chenchi?
Tunayo hapa mia.
Haitoshi, mimi lengo langu niwasaidie 1,000.
Anko, kaa hapa, mimi nikatafute chenji.
Sawa, usichelewe sasa.
Sawa.
Shika hii hapa hela mwanangu. Uwahi kurudi eh?
Haya.
Wae kweli.
Hapo kuna duka huwa ukienda tu atakupa chenchi hapo nje tu. Sio mbali
Haya mwanangu.
Kae kae.
Kaa tu ni hapa.
Wapi?
Sio hapo, ni huku.
Wapi?
Geuka huku. Hapo hapo. Hapo hapo. Pole bwana.
Ah, asante sana.
Matatizo haya yamekuanza lini?
Ni muda.
Muda.
Ni muda sana. Ni muda.
Pole.
Shukuru.
Ilikuwaje?
Mimi nilishtukia tu imekuwa. Nilishtukia imekuwa, kumbuka siku hiyo ilikuwa siku ya 7/7, sijui 7/7.
7/7.
Nikashtukia tu imekuwa hivi.
Yaani uliamka tu, ulikuwa unaonaga vizuri tangia ulipokuwa mdogo?
Nilikuwa naona kuliko x-ray.
Ha.
Lakini ndio hivyo.
Pole sana.
Asante.
Huyu mtoto arudi, ujue duka liko hapo tu nje.
Ah, kumbe aliko mbali.
Liko hapo tu nje. Sio arudi. Na ni muda sasa ameenda. Tuendelee tu kumsubiri.
Subiria tu, lakini mjini haya mambo ya mjini hayaeleweki. Hivyo hivyo tu hayaeleweki. Unaweza ukategemea labda mtu mzima labda hata akufanyie mabaya ukashangaa hata mtoto.
Mbona sikuelewi?
Huwezi kuelewa leo, utakuja kuelewa tu baadaye.
Nitaelewa baadaye kivipi?
Dada, si huu ni ulimwengu na unaishi. Utakuja kuelewa. Dukani si sio mbali sana.
Ni hapo, yani amekaa muda kwa sababu duka liko hapa. Na yule nini Mangi najua ana uhakika wa chenji kwa sababu mimi nikiwa na hela kubwa ndo pale huwa anaenda kuomba chenji. Yaani hanaga ubabaifu na huwezi ukaenda dukani ukamkosa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Muda wote si unajua kina Mangi. Hivyo.
Watoto hawaeleweki. Na hii si ndio dai.
Hii Dar es Salaam hii.
Niliwahi kutishiwa zamani kuhusu daa. Nikawa siamini kwamba daa kuwa makini. Nikawa siamini.
Yaani sikuelewi bado unanichanganya.
Kuja kunielewa, ngoja nikaanza nikamwangalia anko wangu.
Sasa utaendaje kumwangalia na huoni? Kuja hapa yeye ndo amekuelekeza.
Si umesema ni hapa tu nje.
Wewe kaa tu hapo tumsubiri atakapokuja na wewe ndo utaweza kuondoka naye. Hapa wewe endelea tu kukaa.
Wewe ukamwangalia.
We! We!